Government spokesman Cyrus Oguna there giving an update on the new raft of measures announced by President Uhuru Kenyatta yesterday. Still on these, we now want to do a spot check in various parts of the country to see how people have responded to these restrictions and how businesses and activities have been affected. Let's now speak to our reporter in Nakuru, Ibrahim Karanja. Good afternoon, Ibrahim. What more can you tell us from your end?
Well, good afternoon, George. Up until that time when government spokesperson George Oguna announced that the containment measures have been suspended until tomorrow at 8 in the morning, there was a roadblock here in Mau Summit. This is at the border of Nakuru County, heading to the route of Eldoret and Kericho. So no one could actually enter or go out of this particular county. Remember, Nakuru is one of those counties. We also know that there was a roadblock in Mogotio, that is on the way coming from Kabarnet in Baringo County. There is also another roadblock that was staged at the Molo Junction, entering Molo. Yet another one was in Suswa from Narok County, and also in Subukia from Nyahururu, that is Laikipia and Nyandarua counties. So really no one could come here. But here at Mau Summit right now, I have a number of passengers who are saying that they have traveled from Nairobi and they were stopped at around 11 a.m. or they got here at 9 a.m. and they were stopped and told that they could not proceed with their journey because there was cessation of movement. Now they are wondering why they are not being let go since that particular cessation of movement has been lifted. Let me very briefly, George, engage some of them to just know how they are. Sir, utazungumza kwa sekunde chache tu. Njoo hapa, nieleze jina lako kaka, tunaangalia kamera hapa. Nieleze jina lako.
Mimi naitwa Philip Kimani kutoka Kitale.
Naam.
Mimi nimeenda Nairobi jana kwa shughuli fulani. Sasa nimetoka Nairobi jana saa 2 ya jioni, nikapita njia Mai Mahiu, nikakuta kuna jamu kubwa sana. Kufika Nakuru tulifika saa 3. Kufika hapa panaitwa Mai Mahiu, Mau Summit, gari letu limeshikwa, dereva akachukuliwa ufunguo. Maaskari hapa ni wengi sana, hawaturuhusu kupita. Sasa tunashindwa ni kwa nini?
Walikuwa wakisema nini mliposhikwa?
Walikuwa nadai ati masaa ya lockdown imefika. Sasa ikabidi tushikwe na tumewekwa police station.
Asante sana kwa sekunde chache, pengine niongee na mam hapa. Mam, naona una mtoto mdogo, umesafiri kwa umbali gani na ulifika, ilikuwa vipi? Hadithi yako ni sawa na yake?
Hapana, nimesafiri kuanzia Wednesday kutoka Mombasa, nikapumzika Nairobi Thursday, nikakata gari wakasema kumejaa, nikapostpone ndo nikatia Friday. Sasa hatukujua kama Uhuru ataongea ghafla ati kuna curfew ama nini. Kakata ya Friday hiyo ndio kutoka, tukalala kwa jamu hapo hivyo kwa forest fulani, tukalala usiku hadi asubuhi. Kuamka asubuhi tumekuja tumefika Nakuru saa 3:30. Tukatoka Nakuru kusonga kidogo, tumefika police station tukasimamishwa, wakachukua dere wakamwambia ashuke ama turudi Nairobi. Na hiyo ni kitu impossible. So wamemnyang'anya kifungu. Si tuko stranded, tuko na watoto, tuko njaa, tumeshinda njaa, tumelala njaa, hata kuoga hatujaoga, tuko tuna suffocate kabisa. Watoto wako njaa na hatuna pesa kununua juu transport ilikuwa imepanda.
Asante, asante. Bila shaka natumai mtakuwa mkiachiliwa. Pengine tuzungumze na wewe dadangu, njoo hapa karibu tuzungumze. Nieleze iwapo umepata taarifa kwamba pengine hii lockdown tayari imesukumwa hadi kesho. Njoo hapa tafadhali. Mmepata taarifa kwamba lockdown imesukumwa hadi kesho saa 2 asubuhi?
Tumepata habari ya kwamba Uhuru ametangaza lockdown itaanza kesho asubuhi ambapo ni Jumapili. Sasa tumefika hapa Mau Summit, polisi wamedai wanataka 5,000 na tumelipa, kila mtu alikuwa analipa 2,500 kwa gari. Sasa hatuna pesa, tumelala kwa njia. Tumefika hapa mama wenye wako na watoto wako njaa, wamehangaika, bado wanataka pesa na
Asante, asante. Sekunde 2 peke yake. Nieleze yako.
Kwa majina mimi naitwa Daniel Kurgat.
Nitakushikia hii.
Okay. Kwa majina naitwa Daniel Kurgat kutoka Burnt Forest. Sasa nilikuwa Nairobi na wakati rais alitangaza hiyo lockdown, nilikuwa katika ofisi fulani ya serikali, na wakati nilisikia hivi ndio nikaamua kukuja kukimbia kujaribu kutafuta jinsi ya kufika, lakini nilifika kwa stage ya basi nikakata tiketi, ilikuwa mnamo saa 10 na ile jam yenye imetupata kufikia hapa Leo sasa tumefika hapa ni kitu saa 7. Sasa jambo moja yenye nataka niseme,
Kaka, tutazungumza, tulikuwa tunaendelea na mahojiano haya. Usiondoke, tutaendelea na mahojiano haya alafu tutakuwa tukiyapeperusha pengine baadaye kwa taarifa zetu.
kuna neno moja tu nataka kusema.
Haya, sawa basi.
Nilikuwa nataka tu niambie rais wetu wakati anatoa uamuzi wa lockdown awe na mikakati ambayo itakuwa inakuja kukaa vile consequences, sababu iko na madhara yake. Yeah, hii si kitu ambayo lockdown ikifanywa namna hiyo inakuja ina perform well vile iko.
Asante. Bila shaka rais amesikia. Well, George, you have heard there that they are stating that by the time government spokesperson Cyrus Oguna was making that announcement, perhaps it was not heard, but they were already arrested here or stopped here and told to go back. But this is perhaps the situation in different parts of the country, even as the roadblocks now have been cleared and people can actually travel to different parts of the country. George.
Thank you, Ibrahim Karanja.